It was a guidance to mankind.
Kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni,
Kabla nyinyi watu ambao mliopewa kitabu kugeuzwa nyuso zenu zikapelekwa kisogoni,
au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani
au kabla ya kuwalaani nyinyi watu wa kitabu kama tulivyowalaani
watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
watu walioharibu utukufu wa yaumu sabti. Kwa hivyo utukufu wa Jumamosi uliharibiwa, ulinajisiwa, ndo tunaambiwa tukumbuke.
Vizuri sana mwalimu. Ilinajisiwa ni wale watu hawakuwa wanataka maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunajua utukufu wa Jumamosi bado uko 16:124 Qurani.
Umeona? Sasa aya 16:124. Alafu utanipa kwa Biblia. No man's land, lakini unatembelea kwenye Qur'ani. 6:124.
6:124.
124.
Wao wanajua sabato iko
Wakati sabato naambiwa ikumbuke.
kupitia kwa Qur'ani.
Ndio. Sasa watajua wapi?
9
Si Mungu anasema iaminini. 6:124.
6 ama 16
Iaminini hii tuliyoiteremsha Qur'ani kabla hatujawalani wala kuzigeuza nyuso zenu kama tulivyowageuza na tukawalani tukawafanya manyani na manguruwe waliye inajisi utukufu wa Sabato. Ndio unaambiwa tukumbuke, lakini sio uishike. Kwa lazima Kiswahili kieleweke.
124. Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa, it was
iliwekwa juu ya wale waliohitalifiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi,
juu ya wale waliohitilafiana juu ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini
na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana.
unaona ni history, God will judge them on the day of judgment for what they differed during about observing the Sabbath. Iko sawa kabisa.
Iko sawa mwalimu, hata mimi nakubaliana nayo.
Ndio.
Na sasa swali ile kitu inafanya tukose kuelewana kidogo ni kwamba wewe unasema inakumbukwa kwa sababu haiko, na mimi nasema inakumbukwa kwa sababu iko.
Ndio. Mimi ama ni wewe? Boss. Yosefu.
Ndio.
Yosefu, wewe unanidhulumu ndugu yangu, kuwa mwadilifu.
Pole mwalimu.
Aliyesema, aliyetoa aya ya 8 ikumbuke siku ya Sabato ni mimi au ni wewe?
Ni mimi
Na nikakuuliza nini maana ya kukumbuka?
kukumbuka, nikakwambia kukumbuka ni kukumbuka kitu iko, usisahau.
Asante. Leo hivi tunamkumbuka rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya nani?
Ni Kenyatta.
Yuko.
Hayuko. Hauna naye ni mtu.
Na pia Sabato ni siku iliisha.
Mwalimu, mwalimu.
Mpe huyo Waibrania 4:4 ni kumaliza, Waibrania 4:7. Tumalizane hapo. Tumalizane kabisa, usilete hii kesi tena. Wadamat, hiyo tunaitwanga chinja kata ua na maandiko, sio na mapanga na mabomu. Tusieleweke vibaya, kimaandiko.
Ndio kama vile tunapigana na njaa na ufisadi
Umeona kama vile tunapigana na njaa na ufisadi, haina maana tuna mabomu mapanga, hapana, na umaskini.
na umaskini. Kuna mtu ako swali, kuna mtu ana swali, mpeni kiti.
Jamani, alafu swali moja moja leo tutafanya uadilifu. Jose, nani Vincent? Vincent kaa chini. Huyu anatoka. Haya basi atoke aende mbele, alafu nipelekeeni kiti kingine. Alafu jamani, Waislamu tuna viti vingi ila tu mkokoteni ndio mdogo. Hawezi patikana Muislamu akasema kila mwezi mimi nitasimamia mkokoteni moja. Ajabu sana, unapata baraka. Haya, mpeni mwenzangu kiti. Haya.
Waibrania 4:4. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu alistarehe siku ya saba
akaziacha kazi zake zote,
akaziacha kazi zake zote,
na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Kwamba imebaki neno hili, kuna watu watakayeingia humo,
na wale waliohubiriwa habari zile zamani
na wale waliohubiriwa habari ya kuishika sabato zamani
walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
mpe walikosa kuingia kwa sababu walifanyeje?
Kwa kuasi kwao
Kwa hivyo wale waliopewa kuishika sabato walifanyeje?
waliishika, waliishika mwalimu.
Hapo inasema
Wale walikataa, hawa ndio waliasi.
bosi,
Si tuelewane Kiswahili mzuri mwalimu.
rudia tena hapo mwalimu wangu.
Na wale waliohubiriwa habari zile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Mpe.
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Mpe.
Ndio inasema vizuri mwalimu kwamba wale walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, kwa sabato, kwa sababu ya kuasi kwao Kwa sababu waliasi kukosa kutimiza kwenda sabato mwalimu.
Walikosa kuingia nini? Kwa sababu walifanyaje? Nini maana ya kuasi? Very good, endelea.
Hii inaeleweka.
Very good, very good.
Ndio, na ndio swali na ndio swali yangu na kuuliza
Ndio maana unaambiwa uikumbuke, lakini sio uishike. Mwache amalize tu, mwache amalize, mwache amalize andiko hajamaliza. Akimaliza nitakupa mic ninyamaze kabisa.
Ndio utauliza swali.
Twende.
Aweka tena siku fulani.
Wewe mpe aweka tena.
siku fulani.
Sio ya Sabato.
Maliza, maliza haya.
Mzee.
Maliza haya mwalimu, tumalize haya.
Mzee nitamaliza.
Maliza haya.
Mzee Yosefu.
Unajua andiko ni la yule, wacheni kudandia andiko lake. Wewe shika maiki, andiko ni yule alitoa.
Mpe Josefu.
Mwalimu, si haya imalizwe.
Tunamaliza. Mimi naenda taratibu mpaka tumalize.
Ndio.
Kwa hivyo wale waliohubiriwa kuishika Sabato walifanyaje?
Waliasi.
Tena Mungu aweka siku,
Hakuna siku ingine.
mpe tena arudie.
Nataka amalize ateremke hapo chini mwalimu.
Sawa. Nafikiri akiteremka itatusaidia.
Andiko ni la yule, wacha kuli.
Mwache aende, alafu tusikie anataka kutia. Huyu kiraka anataka kutia kwa nguo mpya.
Aweka tena,
Aweka tena baada ya wale kuasi kukataa kuishika Sabato na wakatolewa katika starehe ya Sabato ya kustarehe,
aweka tena siku fulani,
Mungu aweka tena siku fulani
Haya
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii,
akisema, baada ya Daudi muda mwingi namna hii,
leo kama ilivyo neno tangu zamani,
leo kama ilivyonenwa tangu zamani,
leo kama mtaisikia sauti yake,
leo kama mtaisikia sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu kama
kama walivyo saa mpe.
ndio.
Nakusikiza.
Usinyamaze mwalimu.
Nakusikiza, nimetoa andiko.
Hapa
Andiko linasema wale waliohubiriwa habari ya kushika walikosa kuingia humo kwa sababu ya kuwekwa kuasi.
ndio kwa kuasi kwao
Anena tena Bwana Mungu aweka siku, asema wale watakayeingia atanena katika Daudi bla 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 bla, si ni kweli?
nyingine. Ndio.
Kwa hivyo Mungu akaiondoa ile Sabato akaweka siku nyingine.
Akaweka siku ipi mwalimu? Akaweka siku ipi?
Mpe huyo sasa, mpe 62 aya
Kwani sheria inabadilika?
kaweka hii ya ayuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah au ila dhikrillah wa dharul bay'a.
9. Kumbe ulikuwa hujui. Ladhina amanu mi yaumil jumaa. Ndio hiyo akaweka. Uliona akaweka siku nyingine.
Sasa 61 62.
62 wewe. 9.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
ya Ijumaa,
siku ya Jumamosi,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa.
siku ya Jumamosi hakuna sabti.
Maya hakuna mafishi.
Haya,
Mwalimu niangalie, wacha kuangalia huko. Wacha kuangalia, niangalie. Sasa nimesikia Qur'an imesema vizuri ya kwamba kukiadhiniwa siku ya Ijumaa.
kwa ajili ya nini?
Kwa siku ya Ijumaa sijajua ni kwa sababu ya nini, lakini kukiadhiniwa siku ya Ijumaa
Kwa ajili ya kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa.
kabisa, ndio hapo iko sawa. Na swala hata Wakristo kwa Biblia Luka 18 aya kwanza inasema tuombe bila kukoma, sawa. Na pia Qur'ani ukiangalia 17:78 bado inatoa hizo aya ya swala mara tano kwa siku. So hiyo hatuongei mambo ya Sabato, hatuongei mambo ya Sabato mwalimu.
Sisi tumeambia Mungu ameweka sala tano kwa siku, lakini hapa akataja specific siku ya
Ndio siku ya Sabato,
kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa.
siku ya Ijumaa.
Kwa hivyo Ijumaa ina muhimu specific. Acheni biashara, fungeni maduka, acheni kazi, mkimbie wapi?
Sawa mwalimu, ndio
Msikitini. Ndio maana aweka siku nyingine fulani, asema Bwana hivi, baada ya wale walioiasi Sabato ikabaki kukumbukwa, lakini Mungu anataka watu watakayeishika, watu watakayefanya ibada, ndiye akabadilisha akaweka siku nyingine.
na ndio ndio akaweka siku, ndio unaniambia Ijumaa mwalimu.
Sasa kama wewe huna, kama unayo siku nyingine nipe tu, mimi sina ubishi.
Sasa nikuulize, hebu wacha nikuulize swali, sababu tuko hapo tukuulizana.
Ingine tena au mpi?
Nataka niangalie Matendo ya Mitume 15 aya 21.
Sawa sawa
Tuulize Nabii Musa.
Nilikuwa naomba tumusomee hapa kidogo commentary ya inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha walivyodhania baadhi ya watu.
ya sawa, soma usiwe na wasiwasi.
Wanaambiwa ikifika wakati wa kusali waende wasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Mayahudi ndio waliopewa mtihani wa kutoifanya kazi Jumamosi. Mayahudi ndio waliopewa mtihani ya kutofanya kazi siku ya Jumamosi. Umesema tuende wapi?
Nimesema 15:21 Matendo ya Mitume.
Hiyo imeeleweka na imeisha. Matendo ya Mitume.
15:21, naye Musa naye watu wahubiria habari zake katika kila sabato husoma masinagogi.
Mambo yake katika kila mji husomwa kila sabato katika misikiti.
Hii hata hatuna shida nayo, hatuna shida kabisa, inahubiriwa hata msikitini wanahubiri.
Kabisa, hakuna mtu ana shida na hiyo. Labda wewe ulete shida
Wewe hii hata hatuna shida nayo, very clean.
kabisa.
Lakini watu wapi washike sabato? Na Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato. Yesu akaja akasema yeye ni Bwana wa sabato. Potelea mbali, twende.
21. 21 na itafuta inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila sabato katika masinagogi.
Umesikia mwalimu ya kwamba Musa, hata nimesikia unajua hiyo mzuri kwa kichwa, kwamba mambo yake ilikuwa inahubiriwa kila sabato katika masinagogi.
Ndio.
Na ndio tunaambiwa kwamba pia katika hii dini ya Uislamu tunafuata nyayo za Nabii Musa alaihi wasallam. Si ni kweli? Ah, hujui basi. Qurani 42:13.
Qurani Sura Shuara, tumekupa sheria ya dini ile ile ya Nabii Allah Nuhu, na tumekuhusia wewe na yale tuliyowahusia Ibrahim na Musa na Yesu kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Tuliomuhusia Nuhu na tuliokuhusia wewe na tuliokufunulia wewe, wala msifarikiane kwayo.
Na ndio hiyo sabato ndio imefanya nikakuuliza kama wale walikuwa mwalimu, sija change.
Rafiki yangu hapo umechemsha bana, umechemsha wewe, umechemsha.
Hebu sisi ni wasomaji mwalimu. Wewe umesoma pia mimi nimesoma. Na tunataka
Inasema hivi, tumekupa sheria ya dini ile ile, dini ile ile ya nani?
ndio ile ile ya Ibrahimu, Nuhu, hawa wote. Ndio.
Sheria ya dini ile ile ya nani? Mpe asome sasa. Wewe unaniambia umesoma na hujasoma.
Hii ni dini ya
Sikiza ifahamu vizuri.
42:13. Brother, enda madrasa ndio utaelewa Qur'ani. 42:13. Hii unasoma ni tafsiri kwa lugha tarjuma ya Kiswahili, sio Qur'ani. Unasoma 42:13, unasoma tarjuma kwa lugha ya Kiswahili. Amekupeni sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu.
Mpe. Tumekupa sheria ya dini ile ile aliyohusiwa nani?
Nuhu
Nuhu na Musa, nani alikuwa mbele?
ni Nuhu,
Ibrahimu na Musa, nani alikuwa mbele?
ni Ibrahim.
Je, Nuhu aliambiwa ashike sabato?
Nani?
Nuhu.
Nuhu, mambo ya Nuhu hata wewe hujui. Hatujui mambo ya Nuhu. Nani alikuwa wakati wa Nuhu? Mambo ya Sabato imeandikwa na Nabii Musa alayhi salam. Si ni kweli? Hata Ibrahim wakati Mwenyezi Mungu anamwambia fuata amri zangu, haikuwa imeandikwa.
Very good.
Mwanzo 26 ya 3.
Very good.
Ndio.
Habari za Nuhu ziko hata katika Mwanzo na katika Qur'an.
Ndio.
Nuhu alikuwa ni mkulima wa mizabibu na alikuwa na watoto.
Kabisa. Ndio.
Sijui kama unaelewa. Alafu unaniambia hakuna mtu anajua habari za Nuhu. Unaona vile unavyonipiga chenga?
Yaani ndio.
Unaona ninavyokukaba, unataka kuruka. Kwanza Nabii Muhammad akaambiwa afuate mwenendo wa sheria ya dini ile ile ya nani?
Ya Nuhu.
Na Nuhu hakupewa sabato.
Na
Na tumekufunulia wewe Nabii Muhammad na yale tuliyomfunulia Ibrahimu.
mwalimu hata
Isubiri, Ibrahimu hakushika sabato. Aliyepewa amri ya kushika sabato na starehe alikuwa ni Nabii Musa, baada ya kuwaondosha wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kuelekea wapi?
ndio.
Kuelekea wapi?
Kana.
Kanaan. Kwa hivyo aliyepewa sheria ya sabato nani?
Ndio. Ni Nabii Musa.
Lakini sio manabii wengine. Kisha Mungu akasema na ikumbuke. Unaikumbuka vipi? Kwa sababu wale waliopewa walikataa kuishika kwa kuasi.
Basi kwao.
Sasa wewe nipe haya ishike sabato.
Ishike Sabato. Ishike Sabato mwalimu, hebu niulize hiyo swali yako kwa hebu uliza hiyo swali.
Ni ngumu.
Uliza hiyo swali vizuri.
Hiyo ni ngumu. Wacha nimsalimie yule alafu nirudi kama unafanya mazoezi.
Ningemalizana niende, nimekuuliza unijibu.
Nimekuuliza swali. Nipe hiyo. Hata Yesu alipokuja watu wakasema mbona huyu haishiki nini?
Yesu hakuwa na kushika sabato,
Kwani walisema nini? Walisema huyu anafanyeje?
si kushika sabato, alikuwa anasema anaharibu.
Ni kupanda. Haya, mpe huyo bana.
Luka 4:13 haribu.
Nini maana ya kuharibu?
Hawakuwa anajua wale, alikuwa anaponya watu siku hiyo,
Subiri. Subiri. Yesu alikuwa akifanya kazi siku gani?
anaponya watu si kazi kwenda kwa shamba.
Subiri.
Nionyeshe pahali alichama ama uisi kabisa,
Subiri rafiki yangu, twende tu taratibu. Twende taratibu tu. Mimi nataka tuelewane. Yosefu, hatubishani, tunafundishana.
kabisa tunafundishana moja, ndio sabato.
Wale wakasema Yesu anaharibu nini? Anaharibu kivipi?
Alikuwa anaponya watu siku ya sabato, na hawa hawakuamini namna hiyo
Kwa hivyo subiri, na ilikuwa hakuna ruksa kufanya kazi siku ya
ya sabato. Lakini hiyo si kazi ya shamba, ni ya kuponya, sababu hata ilikuwa ni katika msikitini, si alikuwa msikitini akiponya watu,
Kwani ilikuwa maandiko, Musa kabla hajaambiwa ikumbuke sabato, aliambiwa aishike sabato, na sabato ikikupata sehemu ulio ukae
ndio jioni.
mpaka jioni, usitoke mahali pako. Ilikuwa hakuna hata kutembea, ilikuwa ni marufuku. Ama nataka turudi kwa amri za sabato?
Ilikuwa hakuna means ya transport, ilikuwa hakuna means.
Ha? Sasa tena mimi. Kwa hivyo kwani huwezi kutembea mguu? Sasa sijui unajua.
Kuna inaweza kuwa ni mbali,
Kwa hivyo wale wakasubiri, wale wakashindwa kuishika kwa sababu masharti yake yalikuwa ni magumu.
ndio. Ndio.
Yesu alipokuja, msikize maneno yake sasa. 9 ngapi mwalimu wangu? Ni Yohana ama Yohana 9:16 kama sijakosea. Ile Yesu aliwaambia baba yangu anafanya kazi nami nazitenda sasa.
Yohana wapi ya basi, wapi ya basi. Ilikuwa siku ya Sabato ikifika tu mnawekewa kafyu, hakuna kutoka hapo.
Ilikuwa hakuna, lakini Yesu akaambia mimi hapa 6 ni Yohana nafikiri 9:16.
Lockdown mpaka
Hebu isome. Wayahudi wakazidi kumuudhi.
sasa ndio hiyo. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hatoki kwa Mungu.
mtu huyu hatoki kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
Unaona, kwa sababu Yesu alikuwa haishiki sabato.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi?
Eleweni, Yesu alikuwa haishiki sabato kabisa. Wakasema mtu huyu hawezekani kutoka kwa Mungu kwa sababu amri ya kuishika sabato ilikuwa ni ya Musa. Lakini wakasahau Mungu aliifuta sabato, akasema ikumbuke tu, lakini haifanyi kazi. Katika Uislamu kuna zile aya zinazoitwa mansukh. Ni aya ambazo ziko lakini zimefutwa hukumu yake, hazifanyi kazi, lakini ziko zinasomwa.
Imeanza 14,
Huwezi kujua hii ni elimu kubwa, nimekupeleka elimu kubwa ambayo sio yako.
imeanza 14 nayo ilikuwa Sabato.
Anza. Nayo ilikuwa sabato.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho
Yesu alifanya tope, ilikuwa ati hakuna kazi ya shamba. Kwani matope unatoa wapi? Supermarket.
na maji ya kukarama
Na maji unatoa wapi?
Basi Mafarisayo nao,
Matope inakuanga supermarket, eh? Na pia basi kama ni supermarket ilikuwa ni haramu kufungua supermarket, maana ilikuwa hakuna kufanya kazi yoyote, eh?
na kulikuwa kuna, unajua kuna matope ya CBC kwa hapo.
Haikuwa hiyo ya CBC.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Zamani mimi nikiwa nasari, nimesoma Lang'ata Primary, nasari na Lang'ata nikaingia standard 1. Kulikuwanga na zile matope mnachezea alafu zinafungwa zinarudisha kwa store. Miaka hiyo kuna wengine hapo walikuwa hawajazaliwa, eh?
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Ndio.
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na sasa naona.
Ndio.
Hiyo si kazi ilifanyika.
Twende, maliza tu, maliza, maliza.
Tumalize. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
Ndio.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kwa kuwa kukawa matengano kati yao.
Ndio.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kwa habari zake kwa jinsi alivyokufumbua macho? Yule kipofu akasema, huyu Yesu ni nabii.
Tuendelee.
Aya, tunaendelea kusema, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
Ndio. Ndio.
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona.
Ngoja, kuna aya hapo naitafuta. Yesu akaambia, wakamwambia yeye haishiki sabato. Hebu 5:16 Yohana. Ni hapo hapo tu. Lazima nitaipata. Ni vile ndio hivyo tena. Amenikuta off guard huyu. Ndio hivyo. Amenikuta issue ya school fees ikiwa kwa kichwa. Andiko zote zimeruka. Twende. 5:16.
Na kabisa kabisa ndio hiyo.
Ndio hiyo haya. Siwezi kuruka hata kama ni hivyo.
Kabisa.
Najua ukishajua kitu hata ukizeeka itaruka tu, lakini narudi tu.
Hata inaruka inarudi, inaruka halafu inarudi. Kama ile gia ya Bedford.
Umeona?
5:16.
J4 ama J6?
Ilikuwa J6 na J2. Wewe uliendesha hiyo J2 na ile Lino ile ya gia ilikuwa kama mkwaju.
Subutu.
Wewe umeendesha hizo?
Na Citroen.
Umeendesha hizo?
Ameanzisha hizi za gia tu.
Wacha.
Nilikuwa nabebwa wakati huo, nilikuwa nabebwa.
Mimi nilikuwa naendesha Bedford JC.
Mimi Ali, gari nimeanza kuendesha 1990. Sikudanganya, 1990. Ndio mara yangu nimeingia. Hizo zingine nilikuwa maana automatic utoe wapi?
Automatic ama manual?
Wewe wapi wewe? Twende.
Wewe naye subiri hapo wewe. Utamwambia unaamrisha nani? Yohana 5:16.
Inasemaje?
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
nami natenda kazi.
Mpe. Nani anatenda kazi?
Hata baba yake anatenda kazi ya Yesu
Baba ya nani? Ambaye ni Mungu, si ni kweli?
kabisa, hata yeye anatenda kazi,
Na Yesu anatenda nini? Na siku ya Sabato kulingana na Musa, Mungu akaacha shughuli zake siku ya saba akafanyeje?
ndio akapumzika,
Akapumzika. Na hapa Mungu anafanya nini?
anafanya kazi.
Kwa hivyo Sabato,
Mwalimu ni vizuri, angalia huku kwanza, niangalie Sabato.
kwa hivyo Sabato, kwa hivyo Sabato
Yesu kidogo tu mwalimu. Yesu ni kazi alifanya ya kutibu siku ya Sabato, na kutibu hata leo si mbaya, kwa sababu huwezi wacha uhai ya mtu ifanye nini ipotee.
sio kweli, sio kweli.
Wewe umesema kwamba
Mungu anasema siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
ndio ya
Maana imenenwa Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akafanyaje?
akapumzika.
Akastarehe, akapumzika.
Sasa
Ukipumzika kuna kazi unafanya?
nauliza kuchukua matope kupaka makosa
Subiri, sio mimi. Yesu akasema Baba yangu anafanya kazi hata siku gani?
hata leo siku ya Sabato
Na kule kwa sheria Torati ya Musa Mungu alikuwa amewacha nini?
hiyo si kazi mwalimu, kuponya si kazi. Wewe umesema kwamba kuponya si kazi, ndio
Hiyo ni maoni yako basi, sio mimi ninasema. Kwenye Biblia yenu zinasema Mungu aliacha kazi zake zote akastarehe siku ya saba.
ni kazi hizo alikuwa anafanya za uumbaji. Si hata Kurani inasema alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika.
Hakuna. Ukinipa hiyo nakupa alfu.
Gani?
Ukinipa Mungu alifanya kazi kwa Kurani siku sita akapumzika, alfu mimi nakupa.
Soma Kurani 7:54.
Akapumzika.
7:54.
Akaenda Baburi Bichaka ameenda wapi?
Unampa ngapi?
Ama akaenda UAE Dubai.
Mimi naongeza 200 ya fare.
Mimi nampa alfu.
Inakuwa 1200. Saba ngapi?
7:54.
7:54.
Huko kuna mtu, mpisheni huyu jamaa apitie hapo mbele.
54.
Ameweka hapa ni customer wetu wa matairi. Hawa jamaa watalipa zaka ikifika zamaa ya kulipa. Mpisheni jamani.
Akatawala juu ya arshi yake.
Kisha akatawala juu ya arshi yake.
Thumma stawa ala al-arsh.
Tuendelee.
Huufunika usiku kwa mchana,
Huufunika, kumbe anaendelea tu, huufunika usiku kwa mchana.
huufuatia upesi upesi, na huufunika mchana kwa usiku, huufuatia upesi upesi, na ameliumba jua na mwezi na nyota, na vyote vimetiishwa kwa amri yake.
Ndio. Mpe hapo. Kula yaumin fi shana, hakuna mahali Mungu alipumzika kwa Qur'ani. Anasema kila siku iko katika mambo mengine ya uumbaji.
Kabisa, lakini amesema kwamba kisha akafanya nini hapa? Amesema akatawala juu ya arshi.
Akatawala juu ya arshi yake na
Kutawala unaweza hata unakaa hivi na unatawala bwana.
sasa hiyo ni maoni yako.
Kabisa hata president anatawala na anakaa
Hiyo ni maoni yako. Hiyo ni maoni yako,
Lakini kusema ati Qur'an inasema ati alipumzika, usirudi kusema kuanzia leo.
hakuna kitu kama hiyo. Mungu kila siku ako katika mambo mengine. Tena akasema akatawala juu ya arshi yake, akawa anaubadilisha usiku kwa mchana. Yaani kazi yake inaendelea. Mwenyezi Mungu ni utawezi kuniambia eti hakuna mtu anazaanga siku ya Sabato. Ama hakuna eti siku ya Sabato mtu abebangi mimba. Na ni kazi ya uumbaji ni ya Mungu. Usiniambie eti Sabato hakuna mtu anakufa wakati Mungu ndio mwenye kuua na kuuisha. Haiwezekani. Mungu ako katika kazi yake anaendelea. Na kuua na kuuisha ni kazi. Haya, mpe wewe mwenzangu.
Atakuponya sio kazi.
Akikuponya sio kazi.
Madaktari watakustaki. Unasema hawana kazi.
Alafu kwa nini wanalipwa mshahara? Wewe Ali, kwa nini wanalipwanga mshahara kama kutibu sio kazi?
Yeye anasema atakupona sio kazi, anadharau madaktari. Shika maiki.
Kesi umemaliza. Mpe huyo.
Habari zenu?
Salama kabisa.
Mimi nimekaa hapa maana nimepita nimesikia ukiongea mambo ya Musa.
Ndio.
Na ni ukasema kwamba Musa alikuwa mwana sijui mwana tanasi.
Mwana?
Ulikuwa unasema Musa, nilisikia Musa sio mwana kandarasi.
Ni mwana kandarasi.
Nikasikia ukisema ya kwamba Musa alikuwa mtanashati hivyo basi.
Alikuwa mtanashati, mdadisi, mtu ambaye alikuwa hataki kitu kimpite.
Hivyo sasa.
He wants to know the hakika, the truth of the matter.
Si hivyo? Sawa. Sasa mimi nikiangalia Musa
Waislamu turudini nyuma kidogo. Alafu niongee na nyinyi Waislamu.
alipewa sheria ambayo hiyo ni Torati.
Ndio. Ndio.
Alafu akaambiwa asifuate. Na nyinyi hamfuati hizo Torati, hizo amri.
Wewe unanishangaza wewe. Sasa tutafuataje rafiki yangu?
Yes.
Unajua sasa hii Kenya iko na serikali gani?
Ya Ruto.
Ya chama gani?
UDA.
Sio ya Jubilee.
Whichever. Si,
Wanafuata mwongozo gani? Wa UDA wa Jubilee?
Hata sitaki kujua.
Sijakuuliza, nijibu tu, sisemi ufuate. Serikali ni ya UDA ama ni ya Jubilee?
Serikali ni ya UDA.
Wanafuata mwongozo gani? Ya Hustler Nation au sio?
Hiyo.
Sasa wewe huwezi kutuambia sisi tufuate Torati na sisi tuna Torati ilipitwa na wakati, ikakuja Zaburi ikapitwa na wakati, ikakuja Injili ikapitwa na wakati, ikakuja Qur'ani, ndio tuko katika zama hizi.
Okay.
Lakini hatukatai kuwa Torati ni maneno ya Mungu, Zaburi ni maneno ya Mungu, Injili ni maneno ya Mungu, lakini hukumu yake na sheria yake haifanyi kazi. Sasa hivi tunafuata Qur'ani aliyotimilizwa naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile serikali ya Moi haikufuata sheria za Kenyatta, wala Kibaki hakufuata sheria za Moi, wala Uhuru hajafuata sheria za Moi, wala UDA haitafuata sheria za Uhuru. Sasa hivi serikali iliyoko madarakani ndio inafanya kazi.
Asante kwa
Imesema unga itateremsha, imesema Hustler Nation Fund, imesema Mama Mboga Fund, imesema nini? Umeelewa? Imekuja na sera zake. Lakini haiwezi kufuata ile ya Jubilee, imekwisha. Potelea mbali, wadamat.
asante kwa
Sasa hivi tuko katika mamlaka mpya, mamlaka ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kateremshiwa Qur'ani, the last testament. Anamwambia Muhammad, ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khatama. Ndio sisi tunafuata.
haya, asante. Hiyo mimi sijui. Nilikuwa nasema hivi.
Hebu nikuulize, wewe unafuata sheria za Musa?
Sheria za Musa zinatumika mpaka sasa hivi.
Nakuuliza unafuata?
Nafuata.
Ilisema sabato mtu asifanye nini?
Asifanye kazi.
Wewe unafanya kazi?
Kazi sifanyi.
Ufanye? Ilisema sabato ikikupata chooni ukae chooni mpaka ifanyeje?
Haikuwa na hiyo sheria juu kukupa chooni.
Wewe ilisema wewe fungua. Sabato ikikupata uko juu ya mama watoto usitoke hapo mpaka sabato iishe.
Hiyo ni story yako.
Haya, mpe akusomee wewe unasema sabato sheria yangu. Yaani sabato ikiingia mahali ulioko usinyanyuke. Lakini kitu hamfanyi. Ni jamani, sheria haya mpe. Hiyo tumeacha, mpe huyu. Mpe.
Huyu Mugaka.
Mogaka. Mogaka.
Yes.
Oh, pole, sio ni jina lako umesema nani?
Nasema Mochama.
Muchama. Kuna hii concept ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mtakatifu.
Unaamini?
Hiyo iko. Kwanza iko first, iko First John. Hebu isome first.
Saa mimi ukiniambia tu nitaridhika. First John inasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, au tatu katika Mtakatifu.
Iko.
Musa alipewa sheria ya kwanza inasemaje?
Sheria ya kwanza asiabudu miungu mingine
Ya kwanza ya Musa. Usiwe na miungu mingine
ila mimi.
ila naona niambia concept ya utatu
Unajua, wacha ni kwa si ni 10, zote ni 10 hiyo.
na sijui. Nieleze. Musa anaambiwa amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Mungu wako ni Bwana mwenye wivu. Usitengeneze kitu cha mfano ulioko baharini, majini, mbinguni ukakitumikia. Si ni kweli? Akasema sikiza e Israeli, katika 6 Kumbukumbu la Torati 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana,
Moja.
ni only Bwana.
One God.
Nyinyi umetuletea concept ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Hiyo Ni Mungu mmoja bado.
Wewe na bibi yako na mtoto nyote bahali moja.
Hapana, unajua huwezi leta mambo ya Mungu hapa duniani.
Hiyo unakataa.
Unajua, hebu tusome hiyo First John 5 verse 7. Hebu soma hiyo. Kama nikusomea.
The epistle of John, ile waraka.
Hebu niambie kwa Kiswahili, mimi sikusoma Kizungu, nilisoma Kiingereza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Waraka. Ukianza kuniambia first epistle ni nini hiyo?
Chap chap.
Mimi nilisoma Kiingereza sasa.
Walai ni mtihani sana.
Sijui first epistle ni nini kwa Kiswahili wewe Mogaka? Matiang'i yako wapi?
Mchangamke. Ni waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Ndio tunaitafuta hiyo epistle. Ndio hii waraka wa kwanza wa Yohana.
Hiyo
Ngapi?
5 5:7.
Ngapi? 5:7 Mogaka. Abaisilamu batunyorere. 5:7.
Unaona hafuati sheria. Musa alipewa sheria ya tauhid, la ilaha illa Allah. Leo wewe hafuati. Sasa ni msiba huu. Ni msiba huu.
Ametoa andiko. Mogaka.
Ndio.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Ndio.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Maana wako mpe. Maana wako wangapi?
Wako watatu ushuhudiao mbinguni.
Hivi ndio watatu ama hivi ni ngapi?
Hebu tumalize, maliza wana, wacha kusema hivi hivi ni nini? Maliza statement.
Hili ni andiko, statement unaandika kwa ubi. Hii ni andiko, wachana statement. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watoto hawa ni umoja. Kisha wewe sikiza tumalize andiko. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, maji na Roho na damu. Hiyo sita Mogaka.
Nieleze, mmeniambia ninyamaze. Statement imeisha eh?
Sasa wanasema hivi Mungu na Roho na neno ni kitu moja,
Neno. Kiswahili wewe usitarudia some.
Hapa hakuna kitu. Wewe chunga sana.
Rudia.
Tafuta hii inakuja sita. Tafuta andiko lingine.
Msomee tu ya kwanza.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Ndio.
Hapa hakuna kitu. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. Baba, Neno, mpe nao.
Na wao watatu hawa ni umoja.
Sio mmoja.
Ni umoja ama ni buruburu?
Mpe. Bosi, hao watatu ni mmoja au ni umoja?
ni umoja, wanafanya kazi umoja,
Very good. Kwa hivyo ni watatu lakini wanafanya kazi yao.
ni umoja.
Imesema mmoja ama umoja? Nieleze. Mmoja. Hawa watatu ni mmoja au hawa watatu ni umoja? Nieleze tu nielewe.
Wacha nikueleze, maana kama unaelewa utaelewa.
Ndio.
Biblia inasema katika Yohana 4:24 ya kwamba God is a spirit. Tunaelewana hapo? Tuanzie hapo, tuanzie hapo.
Hatuelewani hapo.
God is a spirit. Tusome tu ndio tuelewe.
Boss, if God is a spirit, we don't disagree with that.
You can.
We don't disagree. Hatukatai. Mungu ni roho.
Ni Biblia inasema, sio mimi.
Najua 4:24 itakusaidia Yohana. Mimi siendi huko. Inasema kuna watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho, na hao watatu ni umoja au ni mmoja?
Hao wanafanya kazi kwa umoja,
Aha. Kwa hivyo ni watatu wanafanya kazi kwa
sio miungu mitatu, ni Mungu mmoja in spirit.
But my friend, why are you jumping like Mourinho?
Sio Mourinho. Ukitaka
Just listen to me. It's a very simple question. Are they one or they work together? What is the difference of being one and working together?
They are one.
Huh?
They are one.
They are one.
Yes.
So the three are one.
The three are one.
But you told me the verse is the scripture is saying hao watatu ni umoja, si ni mmoja.
What?
What is the correct? Ni umoja au ni mmoja?
Ni mmoja.
Ni mmoja. Usimsikize huyo. Nataka to deal na we use your own prongo. You know it.
Whichever.
Usitumie huyu.
Kwa sababu mimi nitakushika tu. Mafundisho ya Yesu anasema katika Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, si ndio? Jamani, tusemeni la ilaha, la ilaha, la ilaha illa Allah.
Iko.
Umeona, hii ndio tauhidi. Hii ni shirki na ni kufuru ambaye haikubaliki. Anaelewa kizungu. My friend, you understand more better English or Kiswahili? You know, I just want to drive you on your pace.
Yote nasikia.
Kwa hivyo Kiswahili.
Yote.
Hii haijasema hao watatu ni mmoja. Anasema hao watatu ni umoja. Kama mimi na rafiki yangu Abasi na Abdurahmani, sisi ni umoja katika kutenda kazi ya dawa, kumtangaza la ilaha, lakini sisi kimoja. Abdurahmani ana kwake, Abasi ana kwake, mimi na kwangu.
You are not God, you are not a...
I'm not saying I'm God. No, I'm giving you example. They are saying they are not one, but they work together.
Sasa huwezi jilinganisha na Mungu.
The English, they work together, not they are one.
Wewe
Ndio maana Yesu, na hata ukikataa, Yesu yuko mbinguni kama mwanadamu, sio Mungu. Mpe huyo.
Yesu ni Mungu.
Haya, mpe usikie 7:55 yangu ya mwisho, nichukue swali lingine.
Yaani kumbe mwisho utatukanana.
7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Mwisho mwisho kumbe utatukana Mungu.
Tukutoe taka. Jamani, makosa sio yao. Hii hata hesabu mnaleta haingii kwa akili ya binadamu.
Si Mkisii na Wakisii ndio wakawa kanisa ya Sabato na Wameru, na wote baba moja mama tofauti. Matendo ya Mitume 7:55.
Inasemaje? Msomee tofauti taratibu.
At God is spirit.
Ati God is spirit na Yesu sio spirit.
Na nilikuta pale imeandikwa wines and spirit. Sasa mimi nashindwa, mimi nashangaa. 7 7 7 55. Lakini yeye akijaa roho, sikiza, wacha kufungua hii ni kizungu hata huelewi. Ngoja kwanza. Wachana hiyo. Umesema umesikia lakini huelewi. Si ndio umesema hapa unasikia lakini huelewi. 7:55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Unanielewa?
Mpe. Akakazwa macho yake mbinguni akiwa amejazwa Roho,
Akiwa amejazwa Roho
akaona mbingu zimefunuka na nini? Rudia tena andiko.
Na Yesu amesimama.
Yosefu usiende.
Sasa ingekuwa najua Yesu amesimama kwa Kikisii ningekuambia. Na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Wapi huko?
Wewe ulimuona?
Sio mimi. Mpe arudie. Kwani mimi au andiko?
Iko hivi.
Wewe tafadhali ukifika hapa kuna kiti kaa. Pana kukaa kwa fence. Kuja ukae. Lakini akijaa Roho Mtakatifu
Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake kuelekea mbinguni,
akayatizama macho yake mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Kwanza akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Nani amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Ni Mungu
Endelea mwalimu wangu. Endelea tu, usichoke.
Imani yake kama
Usichoke, ni imani yake jamani. Hata baniani anaamini na ng'ombe na sisi tunanunua nusu kilo na nini na nini.
na tunakula ng'ombe kila siku. Unakuta ng'ombe ametolewa huko pande ya nini ni Madera kwa lori.
Tena ja.
Puru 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 puru, Mungu wa Wahindi huyo. Puru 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 mpaka Njiru, wengine Dagoretti na wengine pale nini.
Mpaka Dagoretti. Ni imani yake jamani, msishangae.
Na Baniani halalamiki.
Kutoa hiyo lazima iko kazi. Twende.
Baniani hajailalamika Mungu wake. Ni nini nyinyi lakini? Baniani hajailalamika Mungu wake anamalizwa. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Nikaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Nani mwana wa Adamu?
Na hiyo Jesus Christ.
Ndio mwana wa nani?
Hiyo ndio mwana wa Adam
Amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na mwana wa
Na Jesus Christ is in the middle, maana yeye anaunganisha.
Sijakwambia hivyo. Kwa hivyo Yesu yuko in the middle, anafanyaje?
Anaunganisha wanadamu, that's why
Aya, mpe huyo aya mwisho Timotheo 2:5. Umeongea vizuri sana.
Ngapi anaunganisha?
2:2:5. Nakubaliana na wewe sana. Nakubaliana na wewe.
Amekuwa electrician, amefanya Yesu electrician, anaunganisha waya za stima.
2:5 Timotheo.
Ngapi?
5:2 Timotheo.
Timotheo 5:2.
Ashamaliza tu. Yeye akitamka tu sisi tunampa andiko.
Au tushamaliza naye, tushasema. Mugaka mambo yake imeisha.
Biblia unajua inasomangwa selectively, lakini hapa kwa muada tunachambua.
Timotheo 2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
Mpe kwa sababu Mungu ni ngapi?
ni mmoja.
Wewe unaamini?
Mungu ni mmoja kabisa, ni hivyo.
Unaamini? Mpe aendelee.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Na mpatanishi. Ndio. Mpe. Kwa hivyo Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni nani?
ni Jesus Christ. Iko mbali wapi?
Mwachane na yeye jamani, achieni jamani. Tukiwa walimu wengi mimi nitachoka nikae chini nimpishe mwalimu mwingine. Anayepatanisha watu na Mungu nani?
Ni Yesu.
Soma hapo, rudia tena.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Nani anapatanisha watu na Mungu?
Anaitwa mwanadamu kwa sababu gani?
Sijakuuliza nani anapatanisha watu na Mungu?
Lazima nikueleze ndio uelewe. Juu huwezi elewa.
Sitaki maelezo rafiki yangu.
Anaitwa mwanadamu kwa
Sijakuuliza anayepatanisha watu na Mungu nani?
Yesu Kristo.
Mwanadamu.
Rudia tena andiko nzima.
Hebu soma hapo wewe mwenyewe.
Mpe asome.
Mwanadamu Yesu Kristo
Anapatanisha watu na nani?
anapatanisha watu na Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Nataka kuna Mungu na whichever unataka kusema. Kuna Mungu na kuna wanadamu.
Mimi maandiko.
Unajua ni vile uelewi.
Marafiki yangu, mimi maandiko. Wewe unaelewa?
Naelewa.
Inasema kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Unaamini?
Naamini Mungu ni mmoja.
Na kuna mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu Yesu Kristo alikuwa physically bila mwanadamu.
I did not ask physically wala spiritually wala identical. That is not my topic. The scripture is very good. There is only one, and the mediator between God and man is son of
One God, one Son of God. Son of God bwana.
Rudia tena. Inna lillahi.
Ukitamka kanisa yako kule Kisii itabomoka, unaogopa nini?
We msomee tu. Son of man Jesus Christ.
Analeta mambo ya physically.
Me, I'm talking about the scripture. But when you come here with your mentality and your faith, my friend, then you are in a wrong position. You are in a wrong place at the right time. This is called EU, Eastleigh University.
Amekataa andiko la na Magoha haingilii.
Na hii Makoha ingili yake ni CBC.
Atudhubutu kabisa.
Hapa hakuna CBC. Ni mwanadamu Yesu Kristo, Son of Man Jesus Christ is the mediator between man and God. So there is God and there is man Jesus Christ, who is the mediator, mediating between God and people. So there is God and there is Jesus, who is Son of Man. That's the scripture. Whether you don't want it or you want to believe it, it's up to you. Inna lillahi. Ndugu zangu Waislamu katika imani, hii kazi ni ngumu shekhe. Wale ambaye hamkukuwa hapa, nimeanza mada kuwa Nabii Musa alipopewa kazi ya dawa, kitu cha kwanza alisema Rabbi ishrahli sadri wa yassirli wahlul uqdatan min lisani. Kwa nini alimuomba Mungu amfanyie wepesi? Sio kazi rahisi. Muangalie kama maandiko ya kwake na anayakanusha. Sasa sisi tutamsaidia namna gani? Isipokuwa kusema inna lillahi fi dunya khizyun wa fil akhirati min alkhasirin. Ndio hivyo tunaweza kusema, hatuna jambo lingine. Nafikiri napisha mwalimu wangu mwingine. Basi.